Ganzi na kusumbua kwenye miguu yako, na mwingine ganzi na kusumbua kwenye mikono au kwenye baadhi ya viungo. Nataka nikuombee, Mungu atakufungua kwenye hiyo shida. Mwingine miguu inawaka moto au mikono au baadhi ya viungo, unasikia hali na kutesa moyo wako na mwili wako, unasikia unaishiwa nguvu kabisa. Unasema, Mungu, hii hali itaisha lini? Karibu tuombe pamoja. Inua imani yako na amini Mungu atakuhudumia hapo hapo ulipo. Chukua chombo ambacho unaweza kuweka miguu yako au kuweka mikono yako. Andaa chumvi iweke hapo. Alafu nataka niombe pamoja. Andaa chumvi, weka hapo. Utaanza kwanza kuweka chumvi kwenye beseni yako, alafu utaweka miguu juu ya chumvi hiyo. Kama ni kwenye mikono, basi utaweka chumvi kwenye mikono. Wakati naomba utaendelea kujiconnect na maombi haya. Baada ya kumaliza hapo, utachukua maji, utamwagia. Utakuwa unamwagia mara 7. Unamwagia mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka ifike mara 7. Na utaenda kuona Mungu anakusaidia, hiyo ganzi inaondoka kabisa, na Mungu atakupa ufungulivu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu nimeinua imani yangu, najiconnect na mtu huyu anayenisikia ambaye anapitia changamoto ya ganzi, mwingine ganzi ya miguu, mwingine ganzi ya viungo mbalimbali. Mungu, najua ushindi kwa jambo lolote. Nami Bwana ninabariki chumvi hiyo ambayo imeletwa mbele yake, naiombea, naitakasa kwa jina la Yesu. Naiombea ikaingie mpaka kwenye vina vyote, mpaka kwenye vyanzo vyote, na ikaende kuleta ufungulivu kwenye kila eneo. Pepo la ganzi, pepo la miguu kuwaka moto au mikono au viungo likaondoke kwa jina la Yesu. Hizo neva zikapokea uponyaji, hizo neva zote zikapokea uzima kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya giza ambayo ilikuwa imemvamia, hilo pepo ambalo linatumia ganzi, hiyo roho ya uharibifu inayotumia ganzi kuleta baridi, kuleta ukakamavu, kuleta ganzi ya ajabu, leo ikakuachie kwa jina la Yesu. Nimeibariki hiyo chumvi, nimebariki hicho chombo, na bariki na hayo maji ambayo umeandaa. Maji pokea ufungulivu, maji na kutakasa, kama lile birika la Siloam lilipokuwa likitibuliwa na wale malaika, baada ya watu kuingia kwenye hilo birika walipokea uponyaji. Nami naamuru hilo birika, naamuru hicho chombo kipokee nguvu za Mungu. Malaika wa Bwana aingie hapo, malaika wa Bwana aingie hapo, alitibue hilo birika katika jina la Yesu. Kama vile Bwana Yesu mwenyewe alipofinyanga tope akapaka kwenye macho ya mtu aliyekuwa haoni tangu kuzaliwa, akamwambia nenda kanawe. Aliponawa akakuta amefunguliwa. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akufungua hapo ulipo, Mungu akufungua hapo ulipo, Mungu akufungua hapo ulipo. Na ibariki hiyo chumvi, na iombea hiyo chumvi, maana imeandikwa sisi ni chumvi ya ulimwengu. Nami nataka upokee uponyaji na ufungulivu katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikakutakase, ikakupe radha, ikakusafishe kabisa katika jina la Yesu. Chumvi pokea upako, chumvi pokea upako, chumvi pokea upako katika jina la Yesu. Katikati ya ufunuo huu mtu mmoja upokee ufungulivu. Hilo pepo la ganzi likuachie. Toka we pepo, toka, achia neva hizo, toka kwa jina la Yesu. Weka miguu, weka miguu, kama ni mikono au ni kiungo fulani, weka hiyo chumvi sasa, weka chumvi chini yake. Ripasia na kataya kwa jina la Yesu. Na achilia ufungulivu kwako, naingia katika ulimwengu wa roho na kuzamisha kwenye ulimwengu wa moto, na kuzamisha ewe ganzi, na kuzamisha ewe nguvu za giza, na kuondoa sasa. Haya, ondoka ewe ganzi, ondoka, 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 ondoka. Anza kuondoka sasa, anza kuondoka sasa, anza kuondoka sasa, anza kuondoka sasa, anza kuondoka. Minyaminya miguu yako, kama ni mikono iminyeminye sahi, minyaminya, anza kuichezesha, anza kuitikisa, minyaminya au itikise tikise, utasikia kuna kitu Mungu anafanya hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo, kama ulivyokanyaga hapo. Biblia inasema kwamba tutakanyaga nge na nyoka. Biblia inasema kwamba kila utakaolikanyaga Baba ataliweka kuwa chini yetu. Kama ulivyokanyaga hiyo hali, kama ulivyokanyaga hiyo magonjwa, ulivyokanyaga hilo tatizo, lipotee kuanzia sasa, lipotee kuanzia sasa, lipotee hizo nguvu za giza. Toka ewe lango ambayo unatumia ugonjwa huu, wewe pepo ambaye unatumia ugonjwa huu kama mlango, na kuamuru toka, na kuamuru toka ganzi, na kuamuru toka ganzi, na kuamuru toka ganzi kwa jina la Yesu. Toka pepo la ganzi, likuachie kuanzia sasa. Fire, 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 moto kwa jina la Yesu. Naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, moto. Toka we roho chafu, toka we roho chafu, toka we roho chafu, toka we pepo, katika jina la Yesu. Achia nafsi ya mtu huyu, mwachie kuanzia sasa, mwachie kuanzia sasa, mwachie kuanzia sasa. Sio wa kwako huyu, huyu sio wa kwako. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, huyu sio wa kwako, huyu sio wa kwako. Mwachie, mwachie wewe, ondoka, ondoka, toka we pepo.
Toka pepo, toka ugonjwa, achia neva hizo, achia kumbukumbu hizo, achia ufahamu huo, toka, achia memori yake, achia kumbukumbu zake, achia kumbukumbu zake, achia fahamu zake, achia mwili wake. Toka we pepo, ninakupiga, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka na kuamuru kuanzia sasa, hauna mamlaka. Chukua maji yako sasa, anza kumwagia mara ya kwanza kwa jina la Yesu, pokea ufungulivu. Mara ya pili, pokea ufungulivu kwa jina la Yesu, pokea ufungulivu. Mara ya tatu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea uponyaji. Mara ya nne, pokea ufungulivu, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Mara ya tano, pokea ufungulivu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mara ya sita, pokea ufungulivu, pokea nguvu ya Mungu, pokea utakaso, pokea uponyaji. Mara ya saba, pokea ufungulivu kwa jina la Yesu. Ganzi na miguu kuwaka moto iwe mwisho kuanzia sasa. Uwe hai kwa jina la Yesu, uwe hai kwa jina la Yesu. Endelea kunyunyizia sasa hayo maji na hiyo chumvi unanyunyizia kwenye eneo lote kwa damu ya Yesu. Unasikia ufungulivu unapita. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Ukalale vizuri, ukashinde vizuri. Hiyo hali kuachie kabisa na nuru ya Bwana ikutakase kuanzia sasa. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki na akutende mema. Rudia rudia maombi haya mfululizo, utaenda kuona ukamilifu wa uponyaji wako unatokea. Hiyo hali itakuachia kabisa na haitarudi tena kwenye maisha yako. Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mwema. Mungu ni mponyaji. Mwamini Mungu, mshukuru Mungu, maana yeye ndiye aliyekuponya. Ubarikiwe sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Umesikia kuhudumiwa na kufunguliwa. Unatamani unipe ushuhuda au uende kupokea vipindi vya kiroho? Karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Ikiwa unahisi umefunguliwa, unasikia msukumo na amani ndani ya moyo kusindikiza maombi haya kwa sadaka yako, karibu kwa namba hii iliyoandikwa sadaka ya hiari. Karibu kwa sadaka yako ya hiari. Mungu atakubariki na Mungu atakutendea mema. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.